People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail now. One time. Tumechoka sasa, let's out now. One time. Tunasema leo. One time. Umoja. One time. Sema one time. Wewe William Ruto. One time. Wewe Kasongo. Wewe muuaji. One time. Wewe mwizi. Wewe Kasongo. One time. One time. One time. One time. One time.
Nyinyi vijana wangu wa jamii, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo.
One time. One time. One time. Every leader must know.
One time.
One
One
Adui wa Genje. One time. Wewe Kasongo.
One, two.
Sema ukweli.
One, two, yes, oye. Muko salama? Sisi tumetoka kuona mpira kusupport timu yetu ya Musingu High School ambayo inawakilisha Kakamega County, na wameshinda kwa mabao 5-1. Na nikasema nipitie hapa Mumias nihakikishe kama nyinyi ni watu wa Kasongo ama nyinyi ni watu wa one term. Nyinyi ni watu wa one term? Hebu tuone watu wa one term, one term, one term, one term. Mimi nashukuru sana. Na ndugu zangu, wacha niwaambie, hii vita tumeanza ya one term sio vita ya mzaa, ni vita ambayo imekuja kukomboa Kenya. Nyinyi mnajua vizuri sana, mimi ndio nilikuwa mstari wa mbele kukuja hapa Kakamega kuombea William Ruto kura akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini jamaa vile alifika huko, jamaa akabadilika. Jamaa akaamua kuiba rasilimali za Wakenya, kuongeza ushuru na kuua watoto wetu. Mimi nikasema, mnajua katika kimila ya Waluhya hauwezi kuwa rafiki ya mtu ambaye anaua watu. Mimi nikasema siwezi endelea kusupport William Ruto kama anaendelea kuongeza ushuru katika payslip za wazazi wetu. Mnajua NHIF ilikuwa inafanya kazi. Huyu jamaa ameleta kitu kingine inaitwa sijui SHA ama SHU. Leo kitu ya SHA inafanya kazi kweli? Huyu jamaa ameleta kitu inaitwa housing levy, ati watoe watu pesa kwa payslip. Hiyo ndio mambo sisi tunapigana nayo. Tunasema huyu jamaa akienda nyumbani, mambo ya SHA, mambo ya housing levy yote tunaenda kufutilia mbali, turudi pale pale penye tulikuwa. Jameni, juzi mumesikia ati jamaa anasema anataka kutoa maneno ya free primary and free secondary education. Mnajua mzee Kibaki alianzisha maneno ya free primary education. Uhuru Kenyatta akatengeneza madarasa. Hata Moi alikuwa anapatia watoto maziwa ya Nyayo. Lakini huyu William Ruto yeye anaamua ati kwamba ile pesa ya free primary and secondary education ati apunguze itoke shilingi 22,000 arudishe mpaka 15,000. Hiyo inamaanisha kwamba Nyinyi wazazi ndio mtakuwa mnalipa school fees. Sisi tumeambia William Ruto kama yeye ni mwanaume ajaribu aguse hiyo pesa. Tumesema kama chama cha DCP kwamba tarehe 8 mwezi wa 8 kabla watoto wafungue shule, kama William Ruto hautakuwa umepeleka pesa kwa mashule, sisi tutachukua wanafunzi wa shule wadogo wa nursery, wa primary, wa JSS, wa secondary na wa university, tuwatembeze, tufanye maandamano, tuingie State House, tutuambie pesa yenu imetoa wapi. Kama wewe umesema ati watu wapigwe risasi, tunataka tuone kama utapiga watoto wa nursery school risasi. We will come for you. Tutaweka watoto shule mbele wamevaa uniform, sisi wazazi wao tutasimama nyuma, tutembee tuende State House, utuambie pesa ya watoto ya masomo umepeleka wapi? Jameni, mnaunga mkono hiyo? Mnaunga mkono? Jamaa anasema ati watu wakikuja kukusanyika hivi ati wapigwe risasi ya miguu. Mimi nauliza William Ruto, ni sawa unasema ati wale wanaandamana wapigwe risasi ya miguu. Mimi ningependa kukuuliza wewe William Ruto, kama unasema mtu wa kuandamana na mtu juu wa kuvunja supermarket apigwe risasi ya mguu, utuambie mwizi wa mashamba apigwe risasi wapi? Si ndio? Mmeona jamaa ameiba mashamba zote kule Masai Mara. Juzi ameenda kulaunch ati ile wildebeest migration. Jamaa ameiba 30 acres, amejenga hoteli yake katika Masai Mara. Mkienda kuangalia Bomas of Kenya, jamaa ameuza Bomas of Kenya, ameuzia kampuni ya Waturuki. Lakini mjue hiyo kampuni sio ya Waturuki, hiyo ni kampuni yake, ameenda kurejesta kule Turkey, amekuja amenunua Bomas of Kenya. Mmeona kule Changamwe Oil Refinery ameuzia kampuni ya Wafaransa. Mumeona amekuja hapa Nzoia, ameuza Nzoia, ameuza Mumias, ameuza Miwani, ameuza Chemelil. Sasa huyu jamaa jameni, tukiruhusu huyu jamaa akue kwa uongozi, huyu jamaa atatumaliza jameni. Kama saa hii anatufanyia hivi, sasa je, apewe two term, si mtatembea na vinyasa hapa Mumias jameni? Mimi nawauliza, mko tayari tupeleke huyu jamaa nyumbani? Ruto aende asiende? Aende asiende? Na mnajua vizuri sana, hakuna shida, mnajua vizuri sana huyu jamaa mkitaka aende, mkitaka huyu jamaa aende. Mnajua mimi nilikuwa secretary general wake, Rigathi Gachagua alikuwa deputy party leader wake, tunamjua mpaka ndani. Ile siri yote walikuwa wanasema ya kuunda serikali, sisi ndio tuko nayo. Mkitaka huyu jamaa aende, ni lazima msiruhusu wale watu wanamleta hapa Western wabaki katika ofisi. Mtu wa kwanza ambaye analeta hapa yeye Western anaitwa Fernandes Barasa. Na nimekuja kusemea hapa, mkipatia Fernandes nguvu, mnapatia William Ruto nguvu. Mimi nimesema in 2027 ndio hii maneno ianze kuisha. Kiti cha ugavana, mimi Cleophas Malala naenda kutoa ujamaa nyumbani. Jameni, mnaunga hiyo mkono? Wangapi wanasema Cleophas gavana? Jameni, mimi nasikia hapa kwa kaunti yetu ile ambayo Oparanya aliwacha, hiyo kaunti imekwisha kabisa, hata mabarabara haziundwi. Kazi nasikia ni lazima ukuwa unajua bibi yake ndio upate kazi katika kaunti. Jamani, hii maneno ni lazima tukomboe, na mimi nimejitolea kukuja hapa kusimama kiti cha ugavana. Ruto akienda one term, Barasa pia aende nini? One term. Jamani, mnasema ukweli ama mtanienjoy tena? Najua Tuambiane ukweli, si ndio? Mpaka mrekebishe jamii bana, mpaka turekebishe hii maneno. County, nasikia zile project za county zote zimesimama. Wafanyakazi wa county hawalipi hata mshahara, loans zao hazilipwi. Ni lazima nikuje hapa jameni niwakomboe, si ndio? Na mnajua mimi nilitoka katika ile chama cha Wilbaro, ilikuwa inaitwa nini hiyo chama hiyo? Hiyo UDA. Nilitoka katika hiyo chama, nimeanzisha chama na Rigathi Gachagua, chama ambacho kinaitwa DCP. Rigathi Gachagua ndio party leader, mimi mtoto wenyu ndio deputy party leader. Na leo jameni, nawaletea salamu za Rigathi Gachagua, mumepokea? Nawaletea salamu za Kalonzo Musyoka, mumepokea? Nawaletea salamu za Matiang'i, mumepokea? Mimi niko na swali leo hii kwa bahati mbaya ama mzuri, kura iitwe, waeke hapa William Ruto kama president na waeke hapa Cleophas Malala, mtapigia nani kura? Leo hii waeke hapa William Ruto ama waeke hapa Riggy G, mtapigia nani kura? Leo hii waeke hapa William Ruto ama waweke Kalonzo, mtapigia nani kura? Leo hii waeke hapa William Ruto ama Matiang'i, mtapigia nani kura? Na bahati mbaya muamuke muende hapa kwa polling station hapa DB, mupate wameweka William Ruto na kondoo, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo. Huyu jamaa mpaka tumpeleke nyumbani, si ndio? Aende asiende? Harambee! Harambee! Nyinyi ni watu wa one term. Na mnajua nimejipanga vizuri. Mimi nimejipanga. Hii mambo hao watu wanatutishatisha, mimi nimejipanga kikamilifu. Ama mnaelewa mimi sitoshi bwana? Ninatosha sitoshi? So mimi naomba jameni, jamii, okay. Jamii ya mkoa wa Magharibi, mmesikia viongozi wote wanasema ati tuwe na Luhya unity, ati kwamba Waluhya waunganike pamoja. Mimi naunga mkono 100%, lakini lazima tujiulize, tunaunganika chini ya nani? Tunaunganika chini ya nani? In 2022 sisi tuliunganika wote, nikachukua Musalia Mudavadi, nikachukua Wetangula, nikachukua viongozi wote nikaweka kwa serikali. Wale ambao walikuwa wanapinga kuingia kwa serikali, wakina Oparanya, wakina nani, wote sasa hivi wameingia nini kwa serikali. Viongozi wote wale ambao wanasemanga hawawezi kuwa pamoja wako kwa serikali. Sasa inafaa tuwaulize, hii unity imetuletea maendeleo gani hapa? Musalia, Wetangula, Oparanya, kila mtu watuambie, walituambia watatuletea barabara 1000 kilometers. Mpaka leo hakuna hata kilomita hata moja wameunda jameni. Hata kilomita hata moja hawajaunda. Sasa imefika 2027 tena wanasema tena tuende tuunganike chini ya Wetangula. Inawezekana kweli? Inawezekana kweli ati sisi tuunganike chini ya Mudavadi? Wakati Martin Shikuku, wakati Elijah Masinde, wakati George Captain walishikana, walianza kuunda factories za Western Region. Waliunda Pan Paper, wakaunda Nzoia, wakaunda hii Mumias, wakaunda ile ginnery ya cotton ya pale Busia, wakaunda Mudete Tea Factory, wakapatiana. Wakati walikuwa wanatoka kwa uongozi, wakapatia wakina Musalia, wakina Wetangula, wakina Oparanya, wakapewa hizo vitu. Saa hii hao viongozi wamekuwa kwa uongozi for more than 30 years now.
Ile rasilimali ambayo George Captain na kina Shikuku waliwaachia wameuza zote. Kwa anda uongozi ya Musalia Mudavadi, Wetangula, wakina Oparanya, Pan Paper sasa hivi imeuzwa. Ukweli uongo? Nzoia imeuzwa, Mumias imeuzwa, Jinari imefungwa. Jameni, hatuwezi tawaliwa for 40 years alafu tena 2027 mnasema tena ati sisi tuunge mkono nyinyi. Mkifika kule mnaandika familia zenyu kazi, mnasahau raia wa chini. Mimi ningependa kuwaomba tafadhali, this time round tuwaambie viongozi pia hao watusaidie, watufate mgongo yetu, tutawale ni uongozi wa vijana. It is a new generation of leadership. Ama Gen Z mupo amupo? Sasa nyinyi Gen Z, hebu tuone Gen Z ni wangapi hapa jamani? Sasa Gen Z, mlizaliwa wakati nilizaliwa Musalia Mudavadi alikuwa waziri 1989, mimi nikiwa na miaka 4. Mpaka saa hii bado anasema tuende nyuma yake. Sasa nyinyi Gen Z, kati ya Cleo na ma-DVD mnataka kupigia nani? Mnataka kusoma nyuma ya nani jamani? Mimi nauliza tu. Nyinyi Gen Z, kati ya Cleo na Wetangula, mnajua Wetangula? Mnataka kusimama nyuma ya nani jamani? Hey, sasa hii mnahitaji wanaume bana. Mnahitaji vijana fresh, si ndio? Na mimi niko na marafiki zangu wengi hapa. Ningependa kupeana, nyinyi mnajua mtu anaitwa Rashid Sonko? Mnajua Rashid? Nilikuwa nakuja kunywa chai kwake lakini nimeambiwa hayuko. Ningependa mumpatie salamu zangu, mumwambie nilikuwa hapa Mumias. Vile vile ningependa umwambie yeye amejaribu kutafuta ubunge hapa kwa miaka mingi sana. Amejaribu kila wakati, yule jamaa anamuondoa, si ndio? Yeye apige hesabu this time round. Mtu yoyote ambaye ako na William Ruto ataanguka kura. So tunaambia Rashid Sonko, kama unataka kukuwa mbunge, wachana na huyo William Ruto, kuja tufanye kazi pamoja, tusonge pamoja. Ama nyinyi mtapigia watu wa William Ruto kura tena? Wangapi wanataka Rashid Echesa tufanye kazi na yeye kama vijana? Sasa tutafanya kazi pamoja. Bas, mimi nilikuwa napita tu nikasema niwasalamie. Kama mko na lunch mnipatie tafadhali bwana, mimi nangoja bwana. Hatuwezi chomwa najua hivi na nimpigia story hapa bwana. Hamuna lunch? Hamuna lunch jamani bwana. Ama nyinyi Wawanga, nyinyi mnasemanga wakaetirekulo, wakarire, si ndio? Ama ikolowa, si ndio? Hakuna shida. Leo nimeelewa, kama hamuna kitu nimeelewa. Lakini nikirudi next time mnitafutie ka kitu jamani. Si ndio? Na kama mimi niko na kitu niwapatie, nisiwapatie. Msiwe na wasiwasi. Mimi nashukuru vijana, mnajua vile tunapangananga pale kwa kona, si ndio? Hatutaki tuharibu biashara. Lakini kitu iko. Paka niwapange nyinyi watu wangu. Asante sana. Harambee! Harambee! Haya, tuendelee.
Kasongo one time, one time, I find the one time, one time, every must know, one time, Power comes and goes, one time, I do what can do, one time, one time, one time, one time, one time. One time, people rising up now. One time, our voices. One time, justice must prevail now. One time, one time.
One time, Harambee, tunapiga kelele. One time, tumechoka sasa, we are tired now. One time, and tunasema leo. One time, umoja, one time.
Sema one time. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji,
One time, one time,
wewe mwizi, wewe Kasongo. Harambee!
One time, one time, Harambee! One time, one time, one time.
Jeshi ipo. Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time, comes and goes.
Nyinyi ndio
One time, adui wa Kasongo one time,
Sema one time. Sema one time.
Kasongo one time, Kasongo one time, Kasongo one time.
Sema one time. Sema one time.
One time, ataenda one time. One time, every leader must know. One time, power comes and goes. One time, adui wa Gen Z. One time, wewe Kasongo. One time, sema ukweli. One time, wewe muuaji. One time, wewe mwizi. One time, one time, people rising up now. One time, all our voices. One time, justice must prevail now. One time, one time, one time, one time. Harambee, tunapiga kelele. One time, tumechoka sasa, we are tired now. One time, and asiende, tunasema leo. One time, umoja, one time,
Sema one time. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji,
one time, one time,
wewe mwizi, wewe Kasongo. Harambee!
One time, one time, one time. And asiende, tunasema leo. One time, umoja,
Sema one time. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji,
one time, one time,
wewe mwizi, wewe Kasongo. Harambee!
One time, one time, Harambee! One time, one time, one time.
Jeshi ipo. Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time,
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time, one time. One time. One time.
Only one term. One term. Ataenda one term. One term. Every leader must know. One term. Power comes and goes. One term. Adui wa Gen Z. One term. Wewe Kasongo. One term. Sema ukweli. One term. Wewe muuaji. One term.